Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu, nafikiri sio mara ya kwanza. Tushawahi kumuhoji sana Kaka Jambazi TV. Hapa ni nyumbani, si ndio?
Sir.
Gaspar Boy, karibu sana.
Yep.
Mambo anasemaje?
Chega kabisa.
Safari ilikuwaje kutoka kule mpaka hapa Atlanta?
Safari ilikuwa fresh tu.
Na ulikuja kwa ajili ya kuperform kwenye event ya msanii mwenzako.
Ndio.
Ilikuwaje kule vibe?
Babu ilikuwa kwa wingi, ilikuwa shega.
Kwa wingi sana.
Shega, shega.
Niliona kuna mtu alikuletea changamoto kule, ndugu yangu, anakurushia andazi. Yule mtu vipi, alikukata kiasi gani?
Ah, hiyo ni kawaida. Ndio changamoto zile.
Yule jamaa vipi, mna beef naye nini?
No, simfahamu.
Jui.
Simjui kabisa.
Yule jamaa alikuja na vipi alikukata, lakini kwenye stage huko kwenye performance nini, mashabiki wanakushangilia, afu yeye sijui ni hasira sijui nini akakuja kukurushia vile.
I don't know, man. I don't know what that was. Mimi mwenyewe sijui kama ilikuwa nini.
Uko unajua kwa nini?
Nikamwacha naye.
Okay, tuongele kwanza kuhusiana na maandalizi ya EP ya Bin Justin. Nafikiri uliona kila kitu nini ndani whatever. EP kama EP kwanza ulionaje na performance ulizionaje?
I didn't get to see, yani sikuona zote performances, but mimi naona alikuwa anajipanga fresh, kitu ilikuwa moto, alikuwa shida.
Kwa vizuri, kwa moto vizuri. So okay, turudi sasa hapo kwanza kwako.
Yeah.
Gaspar Boy EP ile inaitwa City
Random City.
Random City. Jina hiyo. Hilo jina limetokana na nini kwanza?
Yani kwa sababu kwenye ile EP kuna sounds ambazo ziko tofauti sana. You know, like Mondoko sound.
Ndio ikakuwaje Random City.
There's different sounds. Random City.
Random.
Random City.
Sasa hiyo lugha gani? Kiingereza au maana yake mimi sijui maana yake.
Random Kiingereza hicho. Random da, mimi sijui kama naweza nikatafsiria vipi ila random,
Wewe unajua bwana. Mara unakuja na Ingrid, mara sijui nini. Yaani jamani, maneno tu moja yani ambacho tunasumbua sana kuelewa.
random, yani mimi sijui kama naweza nikatafsiri vipi, lakini random, random.
Random.
Wao elewi random.
Sielewi ndugu yangu, tutagajale.
Mimi sijui kama naweza nikatafsiri vipi.
Right. Okay, so kilichosababisha labda idea ya ile kitu ilitokana na nini?
Ni hivyo tu kama nilivyosema, in that EP kuna sounds ambazo ziko tofauti sana.
Tofauti, yani kwa sababu ya sound zipo tofauti ndio ikaamua kuna.
Yeah.
So ile ni ndo official cover ya EP au vipi?
Ndio ile.
Ile okay, hongera sana kwa ubunifu. Nani ambaye ali create ile kitu?
Isaac.
Isaac. Jamaa naona na Isaac mko Bennett sana.
Ndio.
So yule jamaa ni kama nani kwako?
Ah, Isaac ni director wangu.
Director wako. So nimeona mmeweka siku ya wapenda nao. Kwa nini umechagua siku za wapenda nao?
Kwa sababu that like the EP is all about love, man.
Ndugu yangu. Au upo kwenye umezama kwenye penzi gani ambalo limesababisha Gaspar Boy sasa hivi unaandika kuhusiana na mapenzi tu zaidi sana? Umezama kwenye penzi gani ndugu yangu?
Sio kwenye penzi, ni hivyo tu.
Au upo kwenye penzi ndugu yangu?
Nah.
Gaspar, au tuanze kufunua mambo ya pazia.
No, I'm serious. I'm actually serious. Niko serious on that.
Gaspar Boy ipo single. Sasa mapenzi ilikujaje kujaje ndugu yangu? Tusiye tutarajia labda tuone Gaspar Boy anaanza kulia mapenzi nimeteswa nini nini. Sasa wewe unatuambia mle mna vitu vya mapenzi.
Yeah, ni kwa sababu ni vitu ambavyo nimesha experience, that's why.
My experience kwa mtoto wa kike ambaye alikupa mapenzi ya zaidi mpaka sio?
Yeah. Yeah, crazy sana.
I say hatari sana. Nafikiri mnasikia hapa tunazidi kupiga mastori na Gaspar Boy. Nafikiri kuna EP yake ambayo inaitwa Random City ambayo a lot of people nafikiri mnaisubiri kwa hamu kubwa sana. So nimepiga story hapa na manager wako, nafikiri ameshaenda sasa hivi, alikuwa hapa. Na nafikiri ameenda kupumzika. So ameongelea kuhusiana na Random City, amesema kwamba mna madude makali. Hebu tudokeze kidogo kuhusiana na collaborations za wapi zaidi sana zimeegemea.
Ah, mtajua mkisikia au mkiona. Yaani cha muhimu ni mfike pale kwa.
Ndugu yangu, shida sio kwamba cha muhimu sisi tutasikia sijui nini na nini.
Yeah.
Tunataka tu tupe Tujue labda tuwe na mnama, hatutaki tutajie msanii aliyefanya mle, hatutaki tujue ni nani ambaye aliimba mle, lakini tunataka tujue zaidi sana umebezi wapi, kwa sababu amesema kuna collaboration nyingi za nje.
You ni surprise, surprise.
Aha, Gaspar Boy.
You ni surprise, yeah.
Kidogo ndugu yangu.
No. I can't say it, man.
Basi unaweza kutuambia basi kuna msanii kutoka yani nchi gani?
I'll get in trouble if I say that.
Hamna, mtamalizana kwa kifamilia.
Nah, man.
Asema tu kidogo ndugu yangu.
Soon tu mtajua for.
Ndugu yangu, tudokeze kidogo. Kwa sababu tracklist ya mtaki kutuambia, amtuambie itatoka lini. Sasa tuambie basi ni ametokea wapi?
Mtajua.
Gaspar.
Soon, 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 yeah. For real.
Ndugu yangu.
Soon, soon, soon.
Lakini maswali watu wa kuuliza maswali kuhusiana na hizo swala.
Hayo maswali yananifikia lakini ndio hivyo tu. Kama nakujibu right now ndo nakuambia.
So kuna kile kipindi ambacho ulitizi kwamba pale ukauliza mashabiki zako wataje nini ambacho kinakuja. Hivi watu wengi sana walifikiri labda kunakuja nini?
Ipi?
EP.
Ndio.
Kwa nini watu wengi walizani kwamba inakuja EP?
Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naongelea sana kwa muda mrefu.
Ulikuwa unaongelea sana kwa muda mrefu.
Yeah.
Ulikuwa unakiweka wazi kwamba kunakuja EP, si ndio?
Ndio.
So na kuna kipindi fulani ulisema kwamba EP inatakiwa kutoka mwaka huu, lakini mara tukakwama ikakuwa hivi mambo yakakwepa kwepa, unakopesha kopesha nini? Mpaka sasa hivi ndio inakuja. Kwa nini muda ule ilicheza na wakati uliniambia kwamba imeshakamilika?
Yeah, kuna vitu ambavyo vilitokea, changamoto zilikuwa nyingi, so ilibidi to like push it.
Oh, kumbe.
2025.
Ilikuwa kwenye upande wa collaboration au ni wewe mwenyewe binafsi?
Mimi.
Ah, ndugu yangu, inawezekana ni msumbufu sana wewe.
Crazy.
So hivi watu wakitaka kumpata Gaspar Boy labda kufanya naye collaboration, wanasikia wengine wanasema ni mtata sana. Utata wako unakuja kwa nini?
Mimi sio mtata, ni hivyo tu makubaliano tu.
Makubaliano.
Makubaliano ndio.
Makubaliano. So Gaspar Boy chomoka na tuzo tatu. Na Dafesta tena ni kitu ambacho kinaendelea. Tutarajie labda unafikiria nini kwa Dafesta inayokuja?
Yeah, because Boy bado yupo. So ni hivyo tu. Watarajia more.
More utachukua mara hiyo unahisi kwamba utachukua ngapi sasa hivi?
Yeah.
Kwa sababu tatu.
We working. We working, man.
Unaendelea kufanya kazi.
Ndio.
So mashabiki zako kama mashabiki zako vile walivyopokea kitu chako ulijisikiaje kwanza first of all? Kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa unatizi kitu cha EP. Walipokea kwa kishindo, wengi walirepost nini. Wewe kwako kwa mfano, umejisikiaje kuona kitu chako kimeenda kama vile?
Yeah, kishindo sana. Kwanza ni kitu ambacho walikuwa wanasubiri sana. Ndio ilipokelewa na kishindo, kwa ilipa furaha.
Kupa furaha sana. So kuna teaser ya ngoma ambayo ulisema kwamba ina coming soon ambayo uliweka pale nini watu wakafurahi nini. Hiyo ngoma vipi? Kwa nini haitoki? Mara teaser mara inakuja EP. Hiyo mbona tujaelewa?
Hiyo ngoma soon inatoka tu.
Kama soon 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 zimekuwa nyingi.
Soon, soon. Ndio.
Mbona soon zimekuwa nyingi?
Ya kila kitu ni soon.
Ah, ndugu yangu hapo sasa mnatunyima exclusive bwana, mnatunyima kitu.
Kwa ile ngoma like umwaka like autoisha ile ngoma itatoka.
Oh, kwa hiyo inaweza kuwa funga mwaka kwenye funga mwaka.
Yeah, funga mwaka kabisa.
All right. Nafikiri mnasikia hapo Gaspar Boy anatudokeza kwamba kuna kuja funga mwaka. Lakini mle ndani Mr. Lava Lava unaweka fujo sana sijui na nini. Na tunamjua huyo mtu ni Afrozaga. Kwa nini? Kwa nini ulimmention kwenye ile ngoma? So hebu ngoja nitafute waza ile.
What you mean?
Yes, kama hapa tusikie, hebu tusikie. Hapo umebea mingio sijui nini nini, laba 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 laba. Na tunazoea, tunajua anayezoea sana kusema laba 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 ni Afrozaga. Watu wengi walifikiri labda unamuongelea Afrozaga. Hiyo kitu nakaje? Kwa sababu tukiangalia kabisa kiuhalisia yeye ndo mzee wa laba laba laba.
Oh, sema tu watu ndo walielewa vibaya, walielewa yani tofauti, but hapo like to me like hapo it was just vibes, man.
Yes. Unaweka fujo laba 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 laba. Gaspar Boy bana, acha kutudanganya.
Yani hapo mimi bro, mimi sikumtagi mtu.
Hamna.
I didn't ama mimi sijamdisi mtu in that thing, bro.
Sio lazima mtagi lakini
To be honest, like, I'm being dead ass right now.
no. Hebu tuambie kwanza ukweli. Wewe na Afrozaga kuna nini between you guys?
But we cool.
Kabisa.
Shit.
Mnawasiliana.
Yes.
Lakini yeye umebea mingi sijui laba laba laba. Watu hapo wanaweka doubt.
It's vibes, man. Ni vibes too.
Ah, vibe ndugu yangu.
Vibes, like, for real.
Ah, ndugu yangu unatupiga hapa.
Like, for real, I'm being dead ass.
Ah, sure.
For real, like,
Na mimi nitamtafuta mwenyewe nijue nini ambacho kinaendelea.
Shit.
So okay, ulisema kwamba hii ngoma inatoka mwishoni mwa mwaka huu, si ndio?
Ndio.
Okay. So tutarajie labda nini ambacho kipo kwenye plani saa ya Gaspar Boy baada ya EP, afu nini ambacho kinachokuja plan yako, kwa sababu naamini tayari ushakuwa na plani already, ndio maana una vitu unaweka soon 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 soon. Plan yako kwako unawekaje? Ratiba zako ziko vipi?
Ni hivyo tu, kwanza siwezi nikasema plans zangu zikoje.
Ndio.
But it's just that this year tunafunga mwaka kwanza na video.
Ndio.
Ndio hivyo. And then next year, my guy, me and my guy, we got like probably like January, we got something for y'all.
Really?
Yeah.
Wewe na Janice Boy mna mambo mengi.
Yeah. Ndio.
Collaboration featuring nini au ndimu kabisa.
Ndio.
Wow.
Yes sir.
Naona watu nafikiri hiyo ni exclusive hiyo. Janice Boy na Gaspar Boy wanakuja na mambo mengi ambao mlikuwa mmewamiss sana, labda wanakuja na vitu vingine vikali sana. So nafikiri EP ya Bin Justin imeenda vizuri.
Ndio.
Ya kwako pia unatarajia labda itaenda vizuri kama ulivyoona mwenzako ilivyoenda, si ndio? Pata experience hapo.
Ndio. Najua kila kitu kitakuwa fresh.
Itakuwa fresh.
Ndio.
So umepata sponsor ambaye amekuja kusponsor EP yako, ilikuwaje hiyo kitu? Connection.
Oh, kwanza mchongo
Ndio.
I can't miss see like siwezi kaenda like deep into it kwa sababu hiyo ilikuwa like my team management na wao ndo wali,
Walifanya hivyo.
wao ndo wali like collaborate yani wali, yeah, ni ndio.
Walitengeneza connection. Walikuja tu post, that's it. Alright. Na umejisikiaje kuona umekuja, yani mara ya kwanza unatengeneza, unatiza EP afu umepata sponsor moja direct? Hiyo kwa kweli ulijifunza nini na ulijisikiaje kwanza first of all?
Ni kwanza ni mtu ambaye nafurahi tu like every time somebody I can support.
Ndio.
Kwa ile ni support kubwa na itanipush sana.
Nitakupush sana.
Yeah.
Okay, sawa. Tusije tukakuchosha sana kwa sababu ni unataka kulala, usingizi ishakuwa usiku sana saa hizi.
Yes sir.
So EP yako tutarajie hiti zitakuwa ngapi?
Nyimbo zote kwanza ni kali.
Nyimbo zote kali kama kawaida.
Zote ni kali. Yes sir.
Wanakuita CR7 wa Bongo Flava au sio? Mr Champion.
That's what's boy, man.
Eh? The GOAT.
That's what's boy. Yes sir.
Gaspar Boy. Eh? Wewe ndo baba ini eno pembe, sio?
Ah, wewe ndio unasema hivyo.
Ulisema tu yani tutanganyane. Ulisema hivyo.
Yes sir.
Lakini ngoma zote ni hit.
Yes sir.
Kabisa kabisa, yani hamna ambayo ita disappoint 100%.
100%. 100%. 100%.
So unaweza kuambia nini labda watu ambao hawajanunua tiketi, ambao mashabiki zako ambao wanasubiria hicho kitu?
Waendelee tu kununua tickets cause they don't want to miss it, man. It's gonna be dope.
Kabisa.
Yeah.
Dope kabisa. So okay, tunashukuru sana kwa muda wako, ni muda unatakiwa ndio ulale ni fresh sana.
Ndio. Big up, sir.
So ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3, sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.